Wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Wakenya hususan vijana wamehimizwa kutokubali kuchochewa kuingia katika ghasia ambazo kulitumbukiza taifa katika machafuko. Katika mkutano wa amani uliofanyika jijini Nairobi, mamia ya wakazi walijitokeza kuunga mkono mshikamano wa kitaifa. Mabalozi wa amani wakiongozwa na Ndura Waruinge aliyewahi kuwa mratibu wa kitaifa wa kundi lililoharamishwa la Mungiki pamoja na Askofu Anthony Maina wamesisitiza umuhimu wa kulinda amani na kuonya kuwa vurugu zozote zinaweza kudidimiza maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kusababisha vifo pamoja na uharibifu wa mali. Aidha, wameonya wanasiasa dhidi ya kutumia semi za kikabila zinazoweza kuchochea mgawanyiko, wakisisitiza kuwa siasa za kikabila zimekuwa chanzo cha migawanyiko na kuvuruga mshikamano wa kitaifa.
Tukaandaa mechi hapa ya vijana wacheze, tuwapatie kikombe, tuwapatie zawadi, na alafu tukusanye wote vijana hapa wote, tuwazungumzie, tuwaambie, wewe kama ni wa Gachagua kaa na Gachagua yako, wewe ni wa Ruto kaa na Ruto yako, wewe ni Sifuna kaa na Sifuna yako. Sisi ni wa Kenya. Sifuna kuja tupatie yake, Ruto atupatie yake, tutafanya maamuzi, lakini tusije tukachoma nyumba ya mtu, tusije tukachoma gari, tusije tukaue mtu kwa sababu ya siasa. Hawa wanasiasa, they share, they live together.
Usikubali kutumika na wanasiasa kwa maana ya kikundi fulani UDA ama DCP. Sisi tumekuja kusema sisi tuko na damu moja. Walio UDA wako na damu ya red, walio DCP wako na damu ya red. Kwa hivyo tusikubali kutawanyishwa nchi hii kwa ajili ya wanasiasa.
Ningetaka kuwauliza vijana wetu, as long as ukienda hospitali uchagui daktari mwenye anakutibu. As long as ukienda hospitali uchagui damu yenye unawekwa imetoka kwa kina nani. Wacheni tushikane kama Wakenya pamoja, tuache hii maneno ya kupiganishwa na leaders wetu.
Tuangazie mengine.